Unisugue.
Kuamka, kuoga.
Ona, si unisugue hapa
Hata hii ni wife duties. Sitaki.
Acha hizo. Ona ya mwisho. Okay, we utafanya kitu kwa hii nyumba, basi mimi sitafanya kitu kwa hii nyumba. Sasa tukikaa hivyo tu.
Na si unafaa unitolee mahari. Hi guys. How are you doing? Welcome and welcome back to our YouTube channel. For the newcomers, my name is Miracle from Miracle and Charlz YouTube channel. So guys, leo sina mambo mengi. I just want to set my boundaries. No guys, it's a prank. So, nataka niambie boyfriend wangu anaitwa Chalo. Nataka nimwambie like I'll not be doing anything in this house Until anitolee mahari, si ndio? Oh my God. Guys, I've been doing wife duties. I mean girlfriend. So, acha nimuulize like what is happening? When are you doing that? Sijui ni nini. So, I'll not be doing anything in this house Until atoe mahari to see his reaction, guys, si ndio? So guys, if you're not here, please consider subscribing. If you're a returning subscriber, welcome. If you're thinking of subscribing, finya hiyo kitu ya red hapo, subscribe button. Nah, we are good to go. Thank you guys for the support. Thank you for the love. We really love you guys. And bye.
2,000 years later.
You. Mtu anakaa bure mpaka anachoka. Unataka kuanza gym?
Mm.
Upunguze nini? Ayaya. Oh, babe, nimechoka.
Nini imekuchokesha sasa?
Sikuosha tu hizo vyombo. Wewe ukiosha vyombo huchokangi?
Mm.
Kuwa serious.
Ai, uchoke juu ya nini?
Mi nachokanga sijui kwa nini. Kwanza especially nini? Especially sufuria zikiwa mingi.
Mm.
Nachokanga sana. Mi niliosha nyumba jana, so sioshi leo. Mpaka kesho. Si iko sawa?
Vipi ongea na sauti.
Tumbo yangu imefura, lakini haikufura sana. Sioshi nyumba leo, naosha kesho. Si nilikuwa nimeosha jana. By the way, acha nikwambie, hebu weka simu chini.
Ai, kila saa tu.
Weka simu chini, nataka nikuwe na serious conversation na wewe.
Sasa
Sahi.
unataka tuongee nini?
Imagine. Ndio hata nimerealize leo after kusema sioshi nyumba leo.
Hmm?
Ndio nimerealize leo.
Nini?
Just imagine nimekuwa nikiosha nyumba, nikiosha vyombo,
Nasikia nikiwa uncomfortable kwa kila mahali tu. Sijui nasikia tu ama sijui nisimame tu. Nimekaa nimechoka sasa hadi
Babe, unazunguka nini? Si hata unisikize basi.
Hebu nigonga gonge kwa mgongo.
Toka.
Gonga gonga kidogo.
Nimechoka.
Babe, ona nakusikiza, we niguze ukiniambia. Ah, sina nguvu. Pole pole basi.
Sasa ndo nilikuwa na kushow. Ndo nimerealize naoshanga nyumba kila saa, naosha vyombo, na kupikia, na kupakulia, na ni nguo tu sioshangi babe, imagine. Like nafanya vitu za mtu ameolewa.
Mm.
Sasa hiyo ni nini na hujanioa?
So unatry kumaanisha?
Nataka kusema aje?
Pole pole basi.
Nataka kusema aje?
Eh.
Kutoka leo mimi sitakuwa nafanya hizo vitu mpaka unioe, because sasa surely saa hii unajua umerelax kwa nini?
Mm. Mm.
Juu already ni kama uko na wife.
Mm.
Ati na hujanioa na nafanya kila kitu, like hata hujalipa hata mahari ya mbuzi moja na nafanyanga kila kitu kwa hiyo nyumba.
Hiyo kitu yenye unaweza fanya ni nini yenye siwezi fanya?
Na mbona ufanyangi kama unaweza fanya? Mbona unafanya once once? Mbona isikuwe full time job yako?
Kwani wewe hiyo ni full time job yako?
Yeah, hiyo ni full time because nikiona nyumba ikiwa chafu naosha.
Wewe acha.
Vyombo lazima nioshe daily. Wewe unaweza osha daily?
Eh, naweza.
Aya, tuifanye ikuwe kazi yako ya kuosha nyumba na vyombo na kila kitu.
Stop it. Get some help.
Haina shida, sinaweza bado.
Niko sure huwezi. Acha kujifanya unaweza.
Sasa wacha, naweza. Sasa hebu endelea.
Babe, niko sure huwezi. So, acha nikwambie kutoka leo utakuwa unapika. Sawa? Utakuwa unapika, utakuwa unaamka unaosha nyumba na unaosha vyombo na unanipikia na unanipea. Venye nafanyanga. So, ona unacheka mpaka upeleke hiyo dowry.
Mm. Bado utakuwa hapa bado.
Eh, ndakuwa tu hapa bado. Lakini sitaki kufanya hizo wife duties tena.
Hebu kuwa serious.
Sasa mimi nakuongelesha na oh, ni kama ni too much.
Too much nini hiyo?
Too much kufanya hizo vitu zote ukiwa girlfriend.
Si mambo kufanya hizo vitu zote. That is the basic stuff unaweza fanya ukiwa kwa nyumba. Hata ukiwa kwa nyumba yako mwenyewe ingekuwa au kwa hapo uko kwa nyumba yako, si ungekuwa unazifanya?
Yeah, ningekuwa nazifanya.
Na si hapa hivi unaosha
But most times singekuwa napika, so vyombo za kuosha zinatoka wapi?
kupika hapa ni vyombo mbili, sahani mbili, vikombe mbili.
Ati mbili. Ai. Na saa hii huko si ningekuwa naosha moja.
Sawa, siku unaosha moja moja, hiyo ingine naosha.
Hebu kuwa serious wewe.
That's imagine hiyo si ati you're doing any wifey duties.
That is doing wifey duties.
That is just the basic cleanliness of a lady.
So wifey duties ni gani?
Eh, ni zingine lakini that is hiyo ni usafi tu ya dem. Venye unaweza sema venye unaweza sema pia hiyo ni like general, ni ya kila mtu, tuseme tu kila mtu.
Na mbona wewe usifanye hiyo usafi? Mbona si usafi ya chali? Na mbona wewe usifanye daily kama mimi?
Unaona mtu hata akiishi peke yake lazima uoshe, lazima upanguze, like lazima ukae tu msafi.
Yeah. But si daily. Unaona kwangu nikiosha saa hii, nikiosha saa hii na nitoke, nitaosha after one week because nakuja tu nalala na ni hivyo.
Mhm. Kwani hapa nani mimi ndio nachafua?
Hapa wewe unakula jugu, unaachilia hizo vitu chini.
Naachilia chini na ni wewe.
Mara ndio huyo wewe umeng'oa nywele unaachilia chini. Mara like unachafua tu nyumba.
Susugue.
Ningekuwa peke yangu, haingekuwa inachafuka hivyo. But mimi nafanyanga too much.
Too much, too much nini?
Too much for a girlfriend. I am doing too much.
Okay, tuseme you're not doing any of that. Utafanya nini?
Si nitakaa tu ni enjoy maisha. Si funny. Nitakaa tu ni enjoy maisha.
Unasikia vitu unasema.
So hiyo mahari hata ufikirie hata nini?
Sasa unajua wewe umeanza tu na kucomplain tu.
So sasa sinangoja jibu like aje?
Hata hakuna kitu umeniuliza, unangoja jibu ya nini?
Juu nasema sitafanya anything until upeleke hiyo mahari.
Mm. Na mimi ndo nikakuuliza Okay, utakuwa unafanya nini hapa? Like utakuwa unakula, utakuwa unakula, utakuwa unakaa, utakuwa unaoga, eh,
Nakaa tu, yeah. Eh, alafu nakuja nakaa hapo kwa kiti.
na unatulia tu, una watch, unatumia internet,
Na watch. Yeah. Eh.
My Lord, I wonder. Yeah? I wonder.
soft life. Piga goma.
Have mercy upon us.
Hata ungekuwa peke yako bado ungekuwa unafanya usafi zingine.
Imagine wewe unadhani mimi najua.
Mi niko serious pia.
So hiyo ni kumaanisha hutawahi peleka mahali.
Swensun si na hiyo inafikiria, lakini sio kusema ati utakaa uenjoy maisha.
So I have to do something for you to kupeleka hiyo mahali.
Hapana, si lazima you do. Ama basi utaningoja ukiwa na your mom hadi nipate mahari sasa ndio urudi hapa.
Yeah, if that is possible.
Hivyo aya. Na kama sina saa hiyo mahari,
Sisemi upeleke saa hii.
okay, kama sina saa hii because umesema hakuna kitu utafanya saa hii.
Si hakuna kitu nitafanya.
So utakaa uenjoy maisha. Hebu kwa si unisugue, ona si unisugue hapa kabla.
Ni kuamka, kuoga, hata hii ni wife duties. Sitaki.
Acha hizo, ona ya mwisho hapa hivi chini.
Aiwe. Saa hii nimechoka. Saa hii I just want to relax. Naamka tu naoga, nakuja hapa nalala.
Ati? Unaamka unaoga unakuja hapo unalala.
Yeah. Si ndio?
Hivyo ndo unajua hiyo inachokesha pia. Hiyo sio furaha.
Sasa si afadhali uchoke na hiyo kushinda ya kuosha mavyombo.
Vyombo za watu wawili, hata ni vyombo mbili.
Vyombo mbili gani?
Wewe hebu niambie unaoshanga hata hapa hivi vyombo hazipangi chafu hivyo.
Wewe jua tu mimi nimekuambia by the way. Kutoka kesho unaamka unapika, unaosha,
Napika, nakuletea huku umetulia, naosha, nakufulia nguo.
unafua. Eh.
Mm, nini nini ingine?
Si mimi nakufanyianga hivyo ama? Si nakufanyianga? Which means you can also do.
Ah,
What a woman can do, a man can do better.
a man can do better.
Yeah.
Ni sawa, si utaamka uende job tu kawaida. Si ni hivyo ama?
Niende job kawaida, hata job sitaenda.
Eh, utaenda job, alafu utakuwa unapata nimekupikia, nikuandalia. Ukiingia tu hivi ni welcome your highness. Nakukaribisha na nini hapo hivyo, ka juice hapo, nakwambia kaa chini, nakusugua mguu kidogo, alafu nakwambia enda ukalale, vyombo ni safi.
Unaichukulia kama joke, si ndio? Babe, so unaichukulia kama joke.
Sasa ni hivyo tumeelewana sasa basi.
Babe, unajua unaichukulia kama joke wewe.
We si joke, nachukulia serious pia. Sasa kama umeniambia sawa basi, okay, we utafanya kitu kwa hii nyumba, basi mi sitafanya kitu kwa hii nyumba. Sasa tukikaa hivyo tu.
Na si unafaa unitolee mahari.
Sasa nimekuambia, sasa unajua wewe unasema ati utafanya kitu hadi nitoe. Sasa
Yeah, umesema iko kwa akili, si ndio? But sasa mpaka lini?
eh, eh. Sasa wewe utakaa hivyo mpaka lini?
Hiyo kukaa free mpaka ile siku utalipa.
Eh, hey. So si wote tukae hivyo.
Ama tu nitoke alafu ukipata utanitafuta.
Oh, so wewe uende, unaenda wapi kwanza?
Sikukaa peke yangu.
Kwenye utaosha, kwenye utaosha vyombo, kwenye utaosha nguo.
Acha babe nikwambie ukweli, acha nikwambie ukweli.
Mm,
Unaona sasa nikianza kuishi peke yangu, kupika itakuanga tu hata once in a week.
mm, mm.
Wewe nakupikia daily.
Sasa daily wapi?
Hata ona venye umenona.
Na si ati nakula daily. Na mi nakula daily hapa.
Unakulanga lini? Niambie ni siku gani hujai kula?
Eh, acha. Jana nilifast.
Lini tu? Na venye ulienda kuongeza food kwa kichwa. Unasema una njaa ati nikuwekee food kidogo.
Alafu sasa unaenda kuongeza.
Ah, ah, mtu akisema food kidogo amaanisha kidogo kidogo. Like like kama food ni mingi punguza kidogo.
Hiyo food haikuwa kidogo.
Si ati unaweka hiyo kidogo. Unaweka mingi alafu unapunguza kidogo. Sasa wewe nakwambia weka weka kidogo.
Unajua nilikuwa nachekea bedroom so.
Wewe unaweka kadogo. Sasa si mimi naenda najiongeza tu sasa. Kwani
Lakini at least nimejua kitu kama hii inakuwa kwa kichwa yako.
ati kitu gani?
Hiyo ya mahari.
Sasa iko kwani iko kwa kichwa ya kila mtu, seme tu ya kila mtu.
Sasa kwani kila mtu ndio atanioa, si nimejua kichwa yako.
Umejua kichwa wangu gani?
Mm. So I was
So unajua by the unajua hiyo story. Ebu acha nikuulize. Hiyo story about dowry. Si inakuanga kuhonga nini wazee? Inakuanga hongo.
how
Inakuanga hongo kwa wazee because na wahonga shika hii
nichukue huyu.
ndio nichukue huyu. So nikaa nimekununua for some time. Ama
For some time more forever.
mahari haiwezi nunua mtu forever. Sinasikianga after some time ati unarudi tena. So si unaona,
Uongo, sijaisikia hivyo.
si mtu unaona ukishatoa mara
After some time unalipa tena.
unarudi tena huko
Ah, kuna wenye wanamalizanga yote once.
once.
Mm.
So nikaa nimekununua.
I don't know.
So nikiwa nimekununua, you are my, unakuwa my property.
Ni kama acha upuzi.
Unajua hebu wewe sikia, you are my property. Sasa unaona venye sasa naweza enda kununua hii pillow, nimeenda nikanunua, imekuwa yangu.
No, inakuanga tu kama compensation kwa wazazi.
So this is my property. Kuwa compensate juu walikulea.
Yeah. Mhm.
Wazazi wangu watakompensatiwa na nani? Juu walinilea pia.
Wewe si nitakuja nikuzalie. Hiyo ndio itakuwa furaha yako.
Ha.
Utakuwa na watoto wanakufanana.
Sasa najua wakitoka wakikufanana, nirudishiwe nini yangu?
Si unanipenda?
Hapana.
Si unanipenda?
So wakitoka wakiwa wamekufanana, naendea mahari yangu please, wanamfanana, nataka wenye wananifanana, nirudishie nini yangu?
So hakuna, hapana. Si hivyo. Nikizaa wenye wananifanana, si unanipenda? So you will be seeing me in that.
Ah, I don't want a mini you. Mi nataka wenye wananifanana.
Hawa ndio ukazaliwe na mimi nitazaa watoto wanifanana.
So hiyo ni hongo. I don't think inafaa kuexist hadi.
Oh, uchukuange tu msichana wa mtu hivyo.
Si kuchukua wewe umechukua mvulana wa mtu.
Wewe ni chali.
So what? Mimi ni mtoto wa mtu, umenichukua.
Wewe unaweza za.
Umenichukua.
Do you know how to give birth? Do you know how to create life?
Ah ah. Haya, si ndio?
Just doing that and then you're done.
And then what?
You're done.
Not I'm done.
I'll be creating life for 9 months.
And then after 9 months I'll be raising a life for a lifetime.
Me too. Me too.
We wacha. Me too, me too.
Kwani mi nitakuwa na do? Mi in fact akitoka mi ndo naanza kumnyonyesha ama unaweza mnyonyesha?
Si hiyo conversation imekuwa refu. We fanya hivi. Tuishie.
Anyway, hata nilikuwa na kurecord. But sasa surely, yeah, I was recording you.
Ati unani record? Wapi?
Ati wapi? Kwa mind yangu.
Oh, kwa nadhani nilikuwa nadhani ati ulikuwa unafanya zile video nikuulize kwani sasa wakinisikia nikiongea wewe hivi.
Ngoja, acha nikushow.
Ah, wacha.
Kichwa inauma.
Hmm?
Ndio hilo huko basi. Angalia kwa maua.
Eh.
Angalia kwa maua. Ah, hello,
Hello, motherfucker.
Kwani ulikuwa unamaanisha nini sasa?
Si ni prank.
Ni prank aje?
Utajua. Nakuonyesha. Siku hizi niko na idea sasa huwezi shikanisha, si ndio? Hata huwezi fikiria kama naweza record kitu kama hiyo. Sasa unadhani I record?
I record usikii. Na mbona ulikuwa umeweka hapa?
Ina record, si ndio?
Okay, point yako ilikuwa gani sasa?
Babe, si utaona introduction.
Point yako ilikuwa gani? Hebu niambie. Unajua mimi nimeongea vitu mingi.
Yeah, hizo vitu mingi ndo nilikuwa nataka uongee.
Kuna kitu kama hiyo man. Kuna hii.
Guys, hiyo video iko aje by the way?
Kai.
Hebu toa ni hivyo basi.
We?
I was recording.
Hii sasa huku na kuuliza. Kiana. Okay. Hey. Wow. Hey, na imerekod kila kitu.
Guys, tumempata.
Hakuna like hiyo kunipata ni aje sasa because tulikuwa tunaongea tu kawaida.
Imagine utaona na utaona tumekupata vizuri sana. So hebu ambia watu wa subscribe.
Guys, video ilikuwa about
Ilikuwa about mimi. You will see my guys know.
Umefanya? Unajua hata sikuelewi, ni kama nimechanganyikiwa, ni kama unajua kwa hii nyumba itakuwa ni kama ukiongea kitu kwanza nachunguza kila mahali, sasa ndio naanza kukujibu.
Haiwezi, mbona sahii hujafikiria hivyo?
Wewe unacheka.
Guys, tumempata. Ona venye anachanganyikiwa.
Nataka tu nione ilikuwa about.
Acha nikati nikuonyeshe. Guys, Aki, thank you for watching. Please make sure you subscribe, share, comment and like. Bye, we love you. Mwah.